Tunasikia alikuwa amearestiwa.
Katika mvutano huo, askari jela wanadai kughadhabishwa na mauaji ya hapo jana ya mmoja wao aliyeuawa na maafisa wa polisi miongoni mwa washukiwa wanne wa ujambazi. Kwa mujibu wa askari jela hao, aliyeuawa aliuawa kiholela na hakuwa mmoja wa washukiwa wa ujambazi.
Tulishangaa ni vipi mtu ambaye alikuwa anahojiwa alafu baadaye inatokea kwamba hako mochari. Na kuanzia saa hizo nimewasiliana na ofisi zote ambazo zinafaa kujua haya mambo, na niko na hakika ukweli utajulikana.
Hata hivyo, maafisa wa polisi wanashikilia kuwa askari jela aliyeuawa alikuwa miongoni mwa majambazi waliohusika katika ufyatulianaji wa risasi na polisi. Kufuatia mgomo huo, zaidi ya washukiwa 50 wakiwemo washukiwa wa mauaji na uhalifu walihamishwa kutoka gereza hilo hadi kituo cha polisi cha Naivasha. Ni hali iliyopelekea mkuu wa wilaya hiyo kuita mkutano wa usalama, ikihofiwa kuwa mgomo huo ungepelekea uharibifu mkubwa au vita kuzuka baina yao.
Sisi wenyewe tunaudhika kama ukweli haujafanyika ni mbaya. Binadamu haichukuliwa na kuuawa njia hiyo. Tumeudhika kama watu hapa. Lakini naambia watu wangu wao na utulivu mpaka tufuate hili jambo mpaka dakika ya mwisho.
Askari jela hao wanashikilia kuwa maafisa wa polisi wanawaonea na wana nia ya kuwapa sifa mbaya. Damaris Kitavi, KTN Leo.